Tuli vipi sio kama hivyo mwanangu Faza yule tunaelewa pale tumemkeshia hela siku ile pale au kumbuka.
Mazingira yake si ushaua pale.
Unajua mazingira yake tushaua mwanangu, Januari hapo inakuja hiyo. Desemba inaisha hiyo.
Mazingira ya dogo. Dogo skuli vipi?
Mazingira dogo skuli si kama hivyo mwanangu. Mungu ana bless, tumefanya michakato. Unajua hata kama tunakula bata mwanangu, lakini kabisa mwanangu tuwe na akili kichwani.
Amini.
Nini tunakifanya? Sio kwamba ile tunatumia tu tunapoteza. Dogo janja hela fresh yani fresh, nimekamilisha mazingira nini baridi. Walifaza mwenyewe tunajua majuzi ndio kama vile tumemkesha tudai yule.
Ah.
Yule atudai mwanangu.
Kwa kipengele cha mzee ushaua.
Akipengele cha mzee mimi mwanangu nishamaliza kila kitu, anatudai chochote hapo.
Ah, kwa mpaka mwezi wa 6 fresh.
Mpaka mwezi wa 6. Sema kipengele cha bi mkubwa vipi?
Kipengele kipi tena babu?
Si kipengele cha shamba?
Ah. Kipengele cha shamba mimi nishamaliza mwanangu. Nimetuma mazingira hela pale, vibarua hela mbegu, kila kitu mimi nishaua.
Wewe sema ushaua tu mwanangu. Wewe mwenyewe nakujua ujue akili zako.
Mpigie simu bi mkubwa muulize atakuchana.
Nimpigie simu bi mkubwa vipi? Wewe mwenyewe unafeli sometime akili zako ujue.
Hiyo ni kwa zamani mwanangu hivyo.
Unafeli sometime.
Nakwambia.
Oho, mwanangu ni kitu kweli. Kismati.
Wa.
Tuabata.
Mtu mwenye Disemba yake.
Jamaa ujue.
Sema mwanangu umetisha. Hii Disemba umefumua.
Vipi kwanza wanangu?
Kama mwanangu.
Freshi.
Tuabata, bata, bata.
Leo wapi?
Oh, anakula bata huyo mwanangu huyo.
Bata wapi wanangu?
Vipi, kuna pati nyingine au?
Pati wapi Kevo?
Maana mwana alikuwa na birthday hizi 4 ndani ya Disemba hiyo. Alafu yote viwanja vikali, kitambaa, samaki samaki,
Au jamaa anakata.
Wewe dasi, wewe dasi.
Au sikia mwanangu, sikiliza kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Ile moja tulifanyia kwenye swimming ile.
Wewe kama umekuja hapa mwanangu na jambo tupeleke wanao tukale bata si fresh. Tunaenda kujiandaa mwanangu, tunaenda kula bata. Si kama zamani tu mwanangu, tunapali tunaruka.
Yaani mmesikia wanangu? Kuhusu mambo ya batabata. Sasa hivi bwana. Sio ya kuwafikiria kivile.
Kwa nini sasa usifikirie mwanangu?
Unajua wenyewe vipengele vingi.
Vipengele gani Jei?
Eti.
Jei una vipengele? Wewe una vipengele mwanangu?
Ndio.
Wewe una vipengele?
Hamna, yani sio kama na vipengele.
Mzee watoto ndo bwana.
Yaani sio kama ana vipengele vingi sana, yani sema hali yenyewe tu, si unajua haijakaa fresh.
Mwanangu Jei bwana.
Tunabadilisha kiwanja tunaenda Zanzibar au? Jay Smart. Uko vizuri?
Wewe je mwanangu mzee wa bata kinoma mwanangu.
Vipengele hivi sema fresh.
Sana. Wewe tuambie mwanangu, sisi tuko vizuri, tuko kamili.
Sema wanangu, mimi hapa ujue nimekuja na jambo hapa.
Wewe lete jambo tuambie tunaenda kiwanja gani au?
Au
Jay Smart.
Kiwanja chochote mwanangu tunaenda.
Ndio.
sema ujue bwana, wanangu, ndugu zangu
Sasa unatuachaje sasa ukitoka kama hivyo?
nyie wanangu, yani ujue kuna kipengele cha dogo skuli hiki. Nikasema nije kwa wanangu hapa.
Kwa kipengele cha dogo nini? Ada
Ada wapi wewe? Itakuwa party Disemba kama amezaliwa au sio?
Hamna, yani si unajua mama yake kapiga hapa, kanipigia mama Clara, kana nipangilia pangilia kwamba
Nini?
au sikia je, au umeshajua kuna kitu kimoja. Wewe unaanza kufanya pati kwenye ndege sasa hivi.
Si ndio?
Huko tusharuka, sasa unataka tuende kwenye ndege mwanangu.
Kwenye ndege ndio mami mwenyewe.
Hebu tupange vitu vyenye kueleweka babu.
Wewe tuambie je, tuambie mwanangu.
yaani ujue kitu kingine nini?
Tunaingia wapi?
Si unajua pale napoishi.
Unataka kuhama?
Hamna, mwezi wa kwanza huu afu
Si ndio unataka kuhame?
masuala ya kodi haya kidogo yanakuwa. Sema nyewe wanangu ujue.
Ndio sisi wanao.
Bwana.
Watu waambie unahamia wapi? Masaki huko wapi?
So kwa mia yani ni kodi kwamba so kama imepungua, yani kuna stage hivi inabidi vipengele vipengele nini niongezee yani kodi.
Yani unaongezea kodi pale pale au unahama kwenye nyumba nyingine kodi kubwa?
Yaani kama mkinisaidia, jue wenyewe wanangu nyie.
Ndio.
Mkinisaidia tu hivi.
Wewe umemwelewa kweli huyu?
Bado.
Kusema tusaidiane hivi.
Anakwambiaje huyu anataka tumsaidie sisi tumuongezee yani kwenye hela ya amezaliwa na baba mwenye nyumba.
Kevo kasoma. Kevo kasoma.
Tumuongezee yani yeye kwake imepeleka.
Kevo kasoma, Kevo kasoma.
Au wewe hujamuelewa?
Na sio kama yani sina, sema si unajua wanangu nyie. Wanangu leveliziane, tusaidiane saidiane.
Sisi kweli ni wanao.
Januari ngumu kweli.
Sasa je, wewe mwanangu, wewe unajua umekula sana bata ya Disemba huko. Uko unajiita bata boy nini J boy nini unarusha mahela.
Sometime nini pombe zenyewe unamwaga leo hela ya ada una, hela ya kulipa kwenye chumba una. Hivi mwanangu upo serious kweli au unatucheketua sisi?
Anapokaa.
Zile bata si bata tu zile bata.
Ile gari iko wapi ile ulikuwa unazula zula nayo ile?
Yale mambo ya bata tu. Si unajua tena mambo ya sikukuu na nini, wana kibao nini.
Ulianza sikukuu tarehe 1 Disemba.
Ila ni vizuri tu tusaidiane wanangu.
Ah.
Wewe sikia, sikia Dax nikwambie, sikiza nikwambie.
Yale si yamepita. Yale yamepita.
Oa Jay, wewe sikia mwanangu nikuelekeze au vipi?
Yaani
Sisi wenyewe hapa, sawa? Tulipo hapa hapa tupo sisi na mifuko yetu tumetoka kulipa hapa. Au vipi? Juzi tumempa baba mwenye nyumba hela yake mpaka mwezi wa 6. Dogo Janja mimi hapo nilikuwa nadaiwa ada nini nimejiwekeza wekeza fresh. Hapo nakula bata lakini na akili ya kufanya nini? Ya kuweka hela pembeni kwamba ile Januari pap ikifika mimi namaliza kila kitu.
sasa kidogo kilichobaki
Yaani kidogo changu tena nikupe wewe.
niwezeshe. Nyie unajua,
Si tunaishije sasa?
Ah.
nyie wanangu mjue.
Wanataka kale bata huyo.
Yaani mimi kwa mfano kama nikisema tu sawa namalizana tu na Mama Clara.
Dax huyo mzee wa bata huyo, wewe subiri uone, msaidie uone kama ajenda kwenye bata.
Unasikia Ima? Dasi mimi namalizana tu na Mama Clara basi. Swala la kodi ili mimi nitajua napambana vipi.
Ah, si hatuna kitu bwana Jay.
Mtoto huyu Mama Clara.
Wewe sikia Jay, wewe kama vipi mwanangu wewe toboa tu. Si hatuna msaada na wewe mwanangu. Wewe ujue ulikuwa unakula sana bata, una akili hata kujenga. Wewe nenda mwanangu, si hatuna kitu yani.
Si hatuna hela mwanangu, tutakuchosha tu eh.
Hatuna hela.
Yaani wewe ungeenda.
Wewe nenda tu mwanangu.
Au kama vipi kipengele cha bi mkubwa nini, hata nikimpa miteni bi mkubwa naye anapiga sana kelele. Miteni tu wanangu. Bi mkubwa.
Miteni gani tena ndio kwenye bata Jay, si hatuna msaada babu, hatuna hela, wewe jikatae kama vipi? Wewe njoo na stori nyingine fresh tutasaidiana. Ila masuala ya hela hapa hamna hapa hela hapa.
Masuala ya mishemishe nini? Fresh. Tunapiga.
Hamna hela.
Wewe mwenetu.
Mekaza eh.